بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان من مواسم الخيرات. نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده ربي لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى أمر الناس جميعا أن يتقوه فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، في هذه اللحظة نتواصى عن التقوى الله سبحانه وتعالى، لأن التقوى سبب من أسباب نجاة النار. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa huu muda mchache tuliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuhusiane kuna kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika huu ucha Mungu ambao tunahusiana ni miongoni mwa sababu ambazo zitakazookoa wanadamu kutokamana moto wa Jahannam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale ambao walimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana, walienda sambamba na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal kadhalika wakaenda sambamba na mwenendo wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, sunna za bwana wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambao watakaokolewa kutokamana na moto wa Jahannam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wanadharu dhalimina fiha jithiya, na ndani ya moto huo tutawaacha wale ambao walidhulumu nafsi zao. Almaana, walidhulumu nafsi zao kwa kutokumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawakwenda sambamba na mafundisho ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, wala hawakatazika na makatazi Allah subhanahu wa ta'ala. Hao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambao wamedhulumu nafsi zao, na hao ndiye ambao watastahiki kuingia katika Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wote katika wale wacha Mungu na tuweke mbali na wale ambao wamedhulumu nafsi zao kwa kutokumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika ilikuwa ni kawaida yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwatolea bishara njema maswahaba zake pamoja na umma wake kwa ujumla kunako na kuingia huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuelezea namna ambavyo alayhi salatu wassalam alivyokuwa akitoa bishara njema kunako na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, pale alipokuwa anawaambia maswahaba zake pamoja na umma wake kwa ujumla. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhana, anawatolea bishara njema kwa kuingia mwezi wa Ramadhan. Fayaqulu alayhi salatu wassalam, alikuwa anasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaakum shahr Ramadhana, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak, Mwezi ambao ndani yake kuna baraka. Kataballahu alaykum siyama, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimisheni kufunga mwezi huo. Naam, fi tuftahu abwabil janna. Alayhi salatu wassalam alikuwa akitoa bishara njema kwa kuambia hawa maswahaba zake pamoja na umma wake jumla, kwa kusema ndani ya mwezi huo zinafunguliwa milango za janna, milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaqu fi abwabil jahim, hal kadhalika ndani ya mwezi huo basi zinafungwa milango za jahannam. Watughallu fihi shayatin, na ndani ya mwezi huo yanafungwa mashaitan. Fihi lailatu khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huo kuna usiku wenye ubora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, yeyote atakayefanya uzembe akakosa zile khairi ambazo zinapatikana katika mwezi huo, faqad hurim, kwa hakika mtu huyo atakuwa amenyimwa khairi zake, ukula kunyimwa, na atakuwa amekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao watakaotumia khairi zake ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo ambavyo alayhi salatu wassalam alivyokuwa anatoa bishara njema pale ambapo lilipokuwa linaingia kumi la mwisho katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha dakhalat al-ashr al-awakhir, pindi pale litakapokuwa limeingia kumi la mwisho, alayhi salatu wassalam anawanasima sahaba zake pamoja na umma wake ujumla kwa kusema istaidu fiha bil ibada, basi fanyeni jitihada kuna ibada za Allah, fanyeni juhudi katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakthiru fiha min at-ta'at, na kithirisheni kufanya toa, kithirisheni kuyafanya yale mambo ya khairat kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, bishara njema anaitoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunub, anasamehe madhambi katika mwezi huu. Katika hii fursa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, anasamehe madhambi ndani yake. Wa ya'tiqu riqab minan nar, hal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huo anaziacha shingo huru kutokamana na moto wake ambao kauandaa. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, innal ashra al-awakhir, hakika kumi la mwisho min Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hiya fursatun adhima, ni fursa kubwa, liziyadati ta'at, ni fursa ya kuzidisha toa kwa ajili Allah, ni fursa ya kukithirisha toa kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, wal ikthar min ad-du'a, hal kadhalika ni fursa ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad khassa an-nabii sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-ayyam, na kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehusisha kuna ya masiku bisalat, amehusisha kwa kufanya kwa kuswali, walqiyam, na kusimama visimamo vya usiku, haithu kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuhyi al-laila, anauhisha usiku kullahu, anauhisha usiku mzima, fi hadhi al-ayam almubarak, kuna haya masiku yenye baraka ndani yake, haya masiku ambayo ni kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma yaqulu alayhi salatu wassalam, kisha anasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taharru lailatul qadr, utafuteni usiku wa cheo, fil ashri al-awakhir min Ramadhan, katika masiku 10 ya mwezi wa Ramadhan. Naam. Thumma bashara an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kisha alayhi salatu wassalam Akawa ametoa bishara njema bilailatil qadr, kunako na usiku wa cheo. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadr, yeyote atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr, ay alqiyam lis-salat, kunako na kisimamo cha swala, wal ibada, na kufanya ibada mbalimbali, fi tilka laila, kunako na usiku wa cheo, kunako na usiku wa cheo, imanan wahtisaba, yote haya akayafanya kwa kuwa na imani kwa ajili ya Allah subhana, wahtisaba, na kawa anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana ay yakuna alqiyam bihadhihi alibada, kiwe kisimamo katika hii ibada, ala usas aliman qawi, katika misingi iliyojengeka, katika misingi ambayo ndani yake imejenga imani ya kiusawasawa, warghaba, na kuwa ndani yake kuna shauku, fi taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, la liriyai inda nnas, sio kwa ajili ya kujionesha kwa watu. Kisha alayhi salatu wassalam akasema wahtisaban, na akawa anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana ibtigha li thawabi Allah subhanahu wa ta'ala faqat, akawa anatafuta thawabu kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala tu peke yake, walaysa min ajli shay'in akhar, na sio kwa kitu kingine kinyume na thawabu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi salatu wassalam akataja natija, akataja faida inayopatikana kwa yule ambaye atakayekuwa amefanya hivyo, akasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamea madhambi yake ambayo kayatanguliza. Almaana idha qama almuslim, atakapokuwa amesimama muislam fi lailatul qadr, katika usiku wa cheo, biniyatin safia, akasimama kwa nia iliyokuwa safi, imanan billah, akawa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban lithawabi inda Allah, nakawa anataraji malipo, akawa anataraji thawabu kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfir lahu ma taqaddama min dhunubi, atamsamehe madhambi yake yale ambayo kayatanguliza, allati irtakabaha ash-shakhsu qabla an yuaddi hadhihi al-ibada, yale madhambi ambayo ameyafanya mtu kunako na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajatekeleza ibada hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatamsamehe madhambi hayo. Faya atba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, enyi wafasi wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, iqtanimu hadhihi al-ayyam, yatumieni masiku haya, chukua fursa ya kutumia masiku haya, bitalabi lailatul qadri, kwa kutafuta usiku wa cheo, wa bitaqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala, na yatumieni masiku haya kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mfahamu, anna hadhihi al-ayyam, ya kwamba haya masiku 10 ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fursatun adhima, ni fursa iliyokuwa kubwa, litalabil maghfira min Allah azza wa jalla, ni fursa kubwa ya kutafuta msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhan, itumieni fursa hii kabla haijafika mahala mkaanza kuijutia, na ilhali wakati huo haitowezekana tena. Barakallahu fikum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fakaifa nastafidu fi hadhihi al-ayyam, vipi tutaweza kustafid, kufaidika kunako na haya masiku? Aljawab, nastafidu fi hadhihi al-ayyam, tutafaidika kutokamana ya masiku, au Tutafaidika kunako na haya masiku biumurin atiya, kwa mambo yafuatayo. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza miongoni mwa yale mambo ambayo lazima tufaidike nayo kunako na haya masiku, al-ikthar min ad-du'a, tukithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Inna ad-du'a ayyukumul ahibba, hakika dua enyi vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, fi hadhihi al-ayyam, katika haya masiku 10 ya mwisho, mustajaba biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ni yenye kupokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad warada fil hadith, kama ilivyopokelewa katika hadith, anna ad-du'a, ya kwamba dua la yuraddu fil ashri al-awakhir min Ramadhan, haiwezi karejeshwa katika hili 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Almaana, yeyote atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku, hakika dua yake itapokelewa moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala haitakuwa na pazia. Lidhan, nakuhusia muombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika yale mambo ambayo yatupasa tufaidike kuna masiku 10, ihya'i al-laila bil ibada, ni kuhuisha usiku kwa kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuhyi layali al-ashr al-awakhir, anahuisha kunako nayo masiku ya 10 ya mwisho, kunako nayo masiku yanapatikana katika mwezi wa Ramadhan. Fi qiya bisalatin, alikuwa alayhi salatu wassalam masiku hayo anayahuisha kwa kuswali wa dhikri na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fajtahidu fi qiyami al-layli fi hadhihi al-layali, hivyo basi nanyi jitahidini kunako na kusimama kisimamo cha usiku katika masiku ya mwisho, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa ujira wake. Jambo la tatu katika yale mambo ambayo yatupasa tufaidike kunako na ya masiku ya mwisho, al-i'tikaf, ni kujitenga na mambo ya dunia, kuyakimbilia mambo ya akhera, kukimbilia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam, ya'takifu fil masjidi, alikuwa anafanya itikaf katika msikiti, fil ashri al-awakhir min Ramadhani, pale ambapo yalivyokuwa yanaingia yale masiku 10 katika mwezi wa Ramadhan. Alayhi salatu wassalam alikuwa anajitenga na mambo ya dunia, bali anakuwa karibu na mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa karibu na ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye alayhi salatu wassalam. Lidhan, nasi lazima tumwige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masiku 10 ya mwisho, tukae mbali na mambo ya dunia, tuwe karibu na mambo ambayo yatatunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'takifu fi buyuti llahi bisalati wa dhikr, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni itikafu katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuswali na kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne katika yale mambo ambayo lazima tufaidike kunako na ya masiku, au lazima tujipambe nayo kunako na mambo hayo, kunako na masiku haya, al-ijtihadi fi qira'ati al-Qur'an, tujitahidi katika kuisoma hii Qur'an. Ihrisu ala khatmi al-Qur'an, pupia juu ya kuhitimisha hii Qur'an fi hadhihi al-ayyam, katika ya masiku yenye baraka ndani yake. Faqad kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukthiru min tilawati al-Qur'an, anakithirisha sana kuisoma Qur'an, hususan fi hadhihi al-ayyam, hasa katika haya masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan yenye baraka ndani yake. Kisha alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi yake, akiwa anatutaka tushikamane na hii Qur'an, tuisome hii Qur'an, akasema iqra'ul Qur'ana, Isomeni hii Qur'an alayhi salatu wassalam. Baada kuwa ametuamrisha, ametutaka tuisome hii Qur'an, kisha akataja faida, akataja matunda yanayopatikana katika pale kuisoma Qur'an, yale matunda ambayo yanapatikana pale tutakapokuwa tumeisoma hii Qur'an. Akasema alayhi salatu wassalam, fa innahu, kwa hakika hiyo Qur'an, yati yawma alqiyama, itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ashabi, ikiwa inaombea wale wote ambao walisoma Qur'an, inaombea watu wake. Ni wakina nani watu wa Qur'an? Ni wale ambao watakaokuwa wameisoma hii Qur'an kisha wakazingatia yanayopatikana ndani ya Qur'an. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika watu wa Qur'an, tuwe katika wale ambao tunaisoma Qur'an na kuzingatia yaliyomo ndani yake. Jambo la tano katika yale mambo ambayo lazima tufaidike nayo katika masiku 10 ya mwisho, au tujipambe nayo kunako naye masiku 10 katika mwezi wa Ramadhan, at-tauba, at-taubata min Allah, ni toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yajibu alaina an natubu ila Allah, ni wajibu juu yetu tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, tena tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya ukweli, hususan fi hadhihi al-ayyam al-akhira, hasa katika masiku 10 ya mwisho yenye ubora ndani yake. Atakumullahu subhanahu wa ta'ala hadhihi al-fursa, Allah subhanahu wa ta'ala tayari kashakuletea fursa hii, liva basi itumieni fursa hii kabla haijaondoka ukawa ni mwenye kujutia, na ilhali wakati unajutia haitoweza tena kukujia. Ikiwa hali ndio hivyo, tuitumie fursa hii kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwa anatutaka sisi waumini turejee kwake na tutubie kwake. Anasema Rabbuna subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na waumini, aongei na Waislamu wala aongei na watu wote kiujumla, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na waumini, anasema alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya ukweli kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akiwa anaendelea kuongea na waumini, anasema watubu ila Allahi jamia, na tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote kiujumla, ayyuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake ni kwamba mu'min sifa yake lazima awe anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa ya mu'min ni kuwa anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio mu'min kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma akhbara Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametoa habari linabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, ay yaqula lihaulai alladhina, awambie hawa ambao irtakabu dhunuba ala anfusihim, wamekithirisha sana kunako na kufanya madhambi katika nafsi zao, au wamefanya madhambi mengi katika nafsi zao, alla tayasu min maghfiratillah, awambia kwamba wasikate tamaa kunako na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi Muhammad, kumwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, ayukhbira lihaula, awakhabarishe watu hao, awape habari njema kwa kuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema e Muhammad, kuambia hao waja wangu ambao wamechupa mipaka katika nafsi zao. Manake ni kwamba wamekithirisha sana kuniasi, wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikafika hatua wakaona ya kwamba hawatoweza kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hali hii Allah subhanahu wa ta'ala anaikataza kupitia kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, ya kwamba hawaambie watu wa hali hiyo, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa Kuna rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote pale mtakapokuwa mmemwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, mtakapokuwa mmemwomba Allah subhanahu wa ta'ala toba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe kunako na madhambi yenu. Ndugu Islam, bado mlango wa toba umefunguliwa. Hivyo basi yatupasa tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla mlango wa toba haujafungwa, kwani pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amefunga mlango wa toba, hakuna toba yote yule ambaye itakayekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hali ndio hivyo, yatupasa tukimbilie toba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukimbilie kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika ya masiku ambayo tayari Allah subhanahu wa ta'ala kashatuletea kama fursa. Lazima tuitumie fursa hii kabla haijatuondekea fursa hii, kwani fursa hii inapatikana kwa mwaka mara moja, na tuwezi kujiaminisha ya kwamba mwaka unaokuja tutaweza tukafika. La, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tutafika amla. Ikiwa hali ndio hivyo, yatupaswa tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma usikum ayyukum lahibba, kisha nakusia enyi vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan wale ambao wanaabia Ramadhan, ittaqullah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada zenu ambazo mnazifanya kwa ajili ya misimu mbalimbali, hiyo sio ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya Allah ambayo imekamilika ni ile ambayo inadumu wakati wote. Ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo haichagui wakati. Nyinyi ambao mnafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, hakika ibada zenu hazikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ibada zina mapungufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali dumisheni hizo ibada mpaka pale umauti utakapokumkuta. Hapo ndio mwisho wa ibada zenu. Lakini madamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uhai na una afya nzuri, endelea kufanya ibada mpaka pale umauti utakapokuwa umekukuta. Kisha nakuhusia mara nyingine tena, enyi ambao mnafanya ibada kwenye huu mwezi wa Ramadhani, mnafanya mambo ya khairat kwenye mwezi wa Ramadhani, pale ambapo Ramadhani itakapokuwa imeisha, kithirisheni au endelea kufanya ibada mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amekuchukua. Kwa hakika mtakapokuwa mmefanya hivyo, hakika nyinyi mbele Allah subhanahu wa ta'ala mtakuwa mmefaulu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana, taqabbal du'ana, taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salat.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.